Nimetokea Nairobi, Kenya, na ninashukuru Mungu nimefika hapa Tanzania.
Ulikuja kwa ajili ya kuitazama Yanga?
Nimekuja kwa ajili ya kutazama Yanga, timu yangu.
Umeionaje?
Yanga si ya kuongelea. Tajiri alisema Yanga pingwa, sijui kama mlisikia. Na mimi naweza sema ya kwamba ikiwa tajiri amesema Yanga pingwa, mimi ni nani ambaye nitapinga? Ha? Hii Yanga inatisha.
Eh?
Hii Yanga inatisha. Na niwaambie tena, mtakuja kunioji wakati mwingine, Yanga haifai kucheza ligi ya Tanzania.
Eh?
Yanga haifai kucheza ligi ya Tanzania.
Kwenu Kenya vipi?
Kwetu tuna timu, kuna Gor, kuna FC Leopard, lakini siwezi fananisha na Yanga. Timu za Kenya nitafananisha na Azam na Simba na JKT, lakini si Yanga. Yanga inatisha. Inacheza kama Real Madrid, mara Arsenal, mara Liverpool. Kitu yenye naweza omba ya kwamba huyu engineer huyu wamwangalie. Na naweza waomba ya kwamba mnisikie ya kwamba huyu Mama Samia rais wenu apeo aombe nafasi Yanga iende wapi? Iende England ikacheze, ikajipime na Real Madrid. Unajua mimi nimeshangaa nikashindwa ya kwamba hao wachezaji mimi nashindwa hao wachezaji wa Yanga wamevalishwa tu jezi ya kwamba huyu ni Mwamnyeto, huyu ni Yao Kouassi, huyu ni Zimbwe, kumbe ni wachezaji labda wametoka Real Madrid. Ha? Hii Yanga inatisha na ninawaambia kuna timu zitatoroka hapa Tanzania. Mnisamee. Ha?
Unaona kabisa timu zinatoka.
Kuna timu ambazo zitaokopa. Hata mimi mwenyewe nikirudi Kenya waniambia kwamba timu yangu inaenda kucheza Tanzania, nisiambie msichakue Yanga. Chakua Namungo. Wachakue hizi timu zingine, lakini hii Yanga inatisha na watu watashangaa. Na nimeiokopa. Sababu wacha nikwambie, ukichukua walimu wote hapa Tanzania, walimu wa mpira, uchukua wa mwalimu wa Azam, uchukue wa mwalimu wa Pamba Jiji, alafu uchukue mwalimu wa Simba, umpewe kikosi kipana cha Yanga apange, atachukua siku 3 akiangalia atapanga nani, huyu ataweka wapi, huyu ataweka nani. Unajua kuna timu ambazo ziko na matarajio ya kwamba, hebu angalia Yanga ukimtoa, nimeona mashabiki wa Yanga wakati unapomtoa mchezaji ya kwamba unamtoa huyu unamuingiza huyu, wametulia, hawana kelele. Lakini timu zingine ya kwamba wanatoa Libasse wanaanza kupika kelele, mbona mmetoa? Kwa sababu hakuna mchezaji huko nyuma ambaye ataingia katika hiyo kiwango. Sababu Yanga ina, hebu angalia Clement hayupo, Asisi hayupo, Mwalimu hayupo, Chopo hayupo. Sasa hebu angalia sasa hii Yanga inatisha, amenifurahisha. Ningeenda Kenya lakini tena nasubiri hiyo mechi ingine nishuhudie. Sababu Yanga peke yako nakwambia, hata we kama umekonjeka ugonjwa wa ukimwi ama pressure ama saratani, ukitazama tu mechi ya Yanga we unapona. Nawaambia Watanzania wote ambao wana ugonjwa kama hiyo watazame tu, wanapona. Yanga inatisha bwana.
Yanga inatisha.
Yanga inatisha. Na mimi mwenyewe nishuhudie hii Yanga, si Yanga. Haya, umeniuliza swali mzuri. Mchezaji mmoja ambaye atatoka Simba aanze moja kwa moja, acha nikupangie. Sasa hapo Yanga ukimtoa Diarra, nani wa Simba ataingia kwa Colin? Hamna, si, hamna. Hata wewe mchambuzi amesema hamna. Haya, ukimtoa Yao Kouassi uchukue Simba, nani utamweka? Hamna. Ukimtoa hapo, hao ni wachezaji wa nyuma. Hebu Max Nzengeli, nani kwa Simba anaweza chukua nafasi ya Max Nzengeli?
Bana, shukrani sana.